Unanisingizia. Jamani, mimi sijabaka.
Wewe kusingizia. Wakati ni wewe umeanza kunishikashika, unataka kunibaka mimi. Ndio umenibaka.
Uone hata vifungo viko wazi. Kila kitu kiko wazi, inaonyesha kabisa umebaka. Ehe. Heri mama mchungaji umekuja. Ona kazi mume wako anayefanya.
Kuna nini hapa?
Mchungaji anataka kumbaka binti. Ona jinsi alivyo.
Umetoka nyumbani eti naenda kuhudumia watu, unaenda kuwalisha maneno ya Mungu. Hivyo ndo kuhudumia watu? Hivi ndo unafundisha washirika? Uko hivi? Eh? Hivi kweli? Nini hapa? Nisibitishie.
Nisikilize mke wangu. Amini mimi sijabaka.
Na hivi ulivyo.
Dada,
We mtoto wa kiume, ongea nikuelewe. Hivi ulivyo sasa nitakukomesha. Picha ndo kwanza linaanza.
mke wangu.
Sikiliza, sikiliza. Kuanzia leo hii huduma hii nimeisitisha kwa uchunguzi zaidi. Utakapokamilika tutakuruhusu urudi kwenye huduma yako. Tumeelewana? Tunakuanzia sasa hivi ondoka kwenye ofisi hii.
Hizi ni nyakati za mwisho wapendwa. Watu wanajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Hebu angalia vile ambavyo tunaenenda ndugu zanguni. Tunaishi maisha ya dhambi, tumemwacha Mungu. Mungu hataki dhambi ndugu zanguni. Hataki dhambi ndugu zanguni. Matendo ya dhambi yatupeleka motoni, lakini matendo ya utakatifu yanatufikisha mbinguni ndugu zanguni. Tuache dhambi, maana hakuna dhambi ambayo iko na faida wapendwa. Dhambi zote siku zote ni za hatari. Hebu angalia mtu akiiba. Mtu akiiba siku zote anapigwa, anaanza kafa. Mtu akizini, kwa hakuna dhambi ambayo iko na faida. Nasema siku
Mchungaji alifungiwa huduma huyu mchungaji mshenzi sana huyu mchungaji.
karibia.
Mla kondoo.
Acha dhambi ndugu yangu, rafiki yangu,
Mshenzi sana huyu mchungaji. Sasa dawa yake huyu anataka kutuharibia watu wengine. Sasa dawa yake huyu, wewe nikamwite mwenyekiti. Aitwa ushenzi sana.
tafadhali acha dhambi.
Yuko mwenyekiti huku? Ah, huku ataniona ngoja. Huku kulikotoka huku.
Nasema siku ya leo ndugu zanguni, tubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Acha dhambi ndugu yangu, rafiki yangu, kwa sababu dhambi haina faida. Dhambi haina faida ndugu yangu. Acha dhambi. Acha dhambi mama yangu. Acha dhambi kaka yangu, tafadhali acha dhambi. Utaishi maisha ya dhambi mpaka lini?
Mina.
Hebu angalia jinsi unavyohangaika na kutangatanga kwa matendo yako hayo.
Kijana, ulishawahi kufungwa?
Ah, madogo sana.
Sasa mimi mwenyekiti wako nakufunga leo. Twende kazi.
Cheza sasa mwenyekiti.
Hawezi kunifunga.
Twende kidogo kidogo bwana.
Cheza hapa mwenyekiti hapa.
Hii hapa.
Sasa unakula kula mpaka hapo.
Sawa sawa. Nyie vijana kukaa kama natua kama nyie ndio vizuri. Njoo, njoo.
Ah, umejisahau mwanangu.
Ah, mwenyekiti. Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Cheza mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Mlevi naye kashaanza huyu.
Odi hapa. Mwenyekiti. Bwana mwenyekiti, kuna shida. Kuna tatizo.
Tatizo gani?
Unaweza makofi polisi. Yule mchungaji yule mla kondoo yule bwana, mchungaji mshenzi yule. Nimemkuta huko. Huko bwana, wewe unaona mpaka umjue. Wewe yule unamkumbuka?
Yupi?
Si yule mchungaji wa tungutungu alitaka kumbaka mshirika wake kule.
Yule mchungaji Simon Ngoloka.
Ewa, kama ukuwepo mwenyekiti. Huyo huyo.
Amefanya nini?
Hatari baba, hatari, hatari. Yonguta kule hivyo, kakusanya kondoo hivi, midume, mijike, mitoto. Anataka kuila barabarani. Anataka kuila baba, watangilia polini. Nenda. Kwanza yupo kule anataka kula kondoo bwana.
Mchungaji nilimfungia huduma yake kule. Hebu twende tukamwone.
Twendeni bwana.
Dhambi siku zote ni hatari. Dhambi ni mauti, dhambi inaua. Hakika ndugu yangu, acha dhambi. Acha dhambi ndugu zanguni, acha dhambi wapendwa rafiki zanguni. Siku ya leo nimekuja kuleta habari njema. Hizi habari njema ni habari za ufalme wa Mungu, habari ambazo haziwezi kuvubaa hata siku moja. Habari hizi zinadumu milele. Haleluya, haleluya wapendwa wa Mungu popote mlipo. Nina furaha siku ya leo kwa sababu mpo mahali hapa mnasikiza habari njema. Hizi ni habari ambazo zinakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tegemea kumuona Bwana siku moja. Haleluya!
Mwenyekiti, ah huyo. Wewe mna kondoo huyo hapo. Aifanya ngozi ya kondoo kumbe chui. Haya, kazi kwako asije kutuharibia watoto bure hapo. Mwenyekiti, ah huyo. Wewe mna kondoo huyo hapo. Aifanya ngozi ya kondoo kumbe chui. Haya, kazi kwako asije kutuharibia watoto bure hapo.
Mchungaji, nilisitisha huduma yako. Upelelezi utakapokamilika utaendelea na huduma yako. Usikii? Ina maana unaleta fujo.
Siwezi nikaacha kuhubiri Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Ndugu zangu nawaambia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Laiti mngalijua, mngalinipenda. Maana waambieni habari njema zitokazo kwa Mungu. Lakini mbona mnanihukumu kwa msichokijua? Ukweli ni kwamba mimi sikubaka. Mimi sikubaka. Leo mnanizuia kuhubiri Injili. Hicho kitu hakitawezekana. Siwezi nikaacha.
Unaona anajitetea. Wakati sisi tulikuta uthibitisho wazi kabisa. Shati liko wazi, zipu iko wazi.
Tunamchelewesha jamani huyu. Ah.
Wewe mwenyekiti, wewe unachelewa. Wewe mwenyekiti mwenyewe huyo.
Tunamchelewesha huyu jamani.
Hebu shika. Kamata.
Tunamchelewesha mwenyekiti.
Wewe kamata.